Mpenzi subscriber, huyu ni The One Man Army TV. Hii ni mwendelezo wa hiyo habari ama historia ama vile mvutano nivute nikuvute katika nchi ya Syria. Sasa vita vimeendelea, vita vinaendelea tena, vita vyenyewe ni kali kabisa. Israel ilipiga makao makuu ya ulinzi ya jeshi la Syria kule Damascus, ambapo baadhi ya watu ama wanajeshi ama askari karibu 100 na zaidi ya 100 waliuawa kwa hayo mashambulizi ya Israeli kule Syria. Israeli ilisema wametenda kitendo hicho ili kuwalinda jamii ya Wadruze ambao kwamba kile inasemekana kwamba kikundi ama serikali ama jeshi ya Al-Sharaa inawadhulumu hawa, inawafinya hawa, inawakandamiza hawa maduruze. Baadhi ya maduruze wakati hiyo ya mapigano yanaendelea tangu juzi, raia au madruze ambao kwamba walikuwa wanaishi kule inaitwaje Israel, walionekana katika nini ya mtandao, clips za mtandao ya kijamii wakicross wakipita kutoka, wakivuka inaitwaje boda kutoka Israel wakiingia Syria, wakisema wanaenda kuwasaidia wenzao wa Druze ambao kwamba walikuwa wakipigwa, ambao walikuwa wakidhulumiwa, ambao walikuwa wakiangamizwa, ambao walikuwa wakikomolewa na jeshi la serikali ya Al-Sharaa. Vile vile imesemekana ya kwamba jamii ya Druze wali ambao wako Syria walikuwa wanaendeleza mapigano dhidi ya jamii ya Bedouin ama jamii ambayo kwamba Waarabu ambao kwamba wakuhamahama sehemu fulani kama vile wale mapastores ambao wanaitwa Bedouin. Sasa serikali ama jeshi la Al-Sharaa na baadhi ya makundi ya Kiarabu ambao wamemiminika katika sehemu ambao kwamba ni sehemu ambao kwamba inadhibitiwa na jamii ya Druze inaitwa Suwaida kule Syria. Walisema wamekuja kuwaokoa watu wao wenzao Mabeduini ambao kwamba walikuwa wakipigwa, wakidhulumiwa, wakikomolewa, wakiangamizwa na jamii ya Druze. Sasa hivi sasa vile tunavyoongea, kuna mashambulizi baina yao kati ya Madruze na Bedouin, jamii ya Bedouin, nao upande mwingine serikali ya jeshi ya serikali ya Al-Sharaa na serikali ama jeshi ya Israel. So kwa hiyo sehemu ya Suwaida imekuwa mahali pa mchafuko, ingawaje Al-Sharaa mwenyewe alikuja kwa runinga akatangaza akasema, jameni, mapigano yasitishwe, ceasefire, mazungumzo yawekwa, watu waone vile tunaweza kujumuisha jamii zote, manake Druze ni jamii ya raia wa Syria na vile vile Bedouin ni raia wa Syria. Kwa hivyo fabric, yani ile richness, ile rich community ama tribal richness, hiyo ni muhimu sana kwa kukuza ujamii, undugu na kuelewana katika nchi ya Syria. Kwa hivyo ametaka umoja na uelewano na amani iwe katika nchi ya Syria ili nchi yoyote ambayo kwamba ya majirani ama maadui wao wasipate penyo la kuingia na kugawanyisha hiyo nchi kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya dini, kwa misingi ya ukoo, kwa misingi ya yote. Kwa hivyo hiyo ndio tamko ya Al-Sharaa vile alivyotamka juzi. Licha ya yeye kuzungumza hivyo, Bado kuna nipige nikupige, nikomoe nikukomoe, nikupige nikupige, nikuchape nichape, nichape nikupige, nikubomoe nikukomoe, na kukomoa unikomoe, tukomoane. Hivyo wanaendelea, mambo yamepamba moto. Mpenzi subscriber, katika habari ama tumeona video kadhaa inasemekana kwamba wanajeshi wa Syria tayari wameingia katika sehemu ya Suwaida, na baada ya wale Mabedouin na wale askari wa wanajeshi wa Al-Sharaa waliamriwa waondoke katika hiyo sehemu na Al-Sharaa wa sehemu ya Suwaida ili amani iendelee kudumu. Wakati walikuwa wakiondoka, walionekana wakiwa wamebeba vitu ambavyo kwamba vimeporwa, wamepora wao, wamepora, yani vitu vya nyumba ama cooking gas, wanyama, magari, vifaa, mashini, vitu mbalimbali wakitoka naye, masofa zetu wakitoka naye huko, inasemekana wamepora. Nimeona kwa Sky News, Kwa Sky News mtangazaji anasema kwamba hizo vitu wamepora kule, wanaiba na huko wakijiondoa katika hiyo sehemu ya Suwaida ya Wadruze. Licha ya kuna makubaliano ya kuweka ya kusimamisha mapigano kwa muda. Sasa haijulikani kama mapigano haya yataendelea, itaendelea au kusimamisha ama kusitisha mapigano itakuwa imedumishwa. Lakini tunapoendeleza hii nini ama tunapoletea hiyo habari, bado kuna ile vuta ni kuvute. Mili kadhaa ambayo ya watu waliouawa imetapakaa kule katika eneo la Suwaida. Uharibifu mkubwa umetekelezwa kule, majumba yameteketezwa, maduka yameteketezwa, watu sehemu imekuwa mahame, shida tupu. Kwa hivyo amani inaombwa idumishwe ili Syria ipate kuendelea mbele. Je, penzi subscriber, wasemaje kuhusiana na haya? Je, unamuona Al-Sharaa ni mtu ambaye kwamba ni kibaraka ama ni mtu ambaye kwamba yeye anapigania haki na umoja ya Wasiria wote mbali na ukabila, udini na cheo chochote? Wewe wasemaje? Hii ndio msemo wangu ama fikira yangu kama The One Man Army TV. Bwaga so comment section utuambie wewe fikira yako nasemaje. Je, lengo ya Mwisraeli kupiga au kumsaidia Druze, je, unaona ni kumsaidia ama ni njia ya kunyakua ardhi ya Syria ama kuingilia kati masala ya Syria? Na je, uhusiano ya Al-Sharaa na nchi za Ulaya ambao kwamba tayari walikuwa wameshaanza kumpatia fedha kuisaidia hiyo nchi kupitia fedha na kufutilia mbali vikwazo, je, itaendelea ama itazorota? Je, unafikiria kwamba manake mmoja wa kiongozi Ben Gvir, waziri mmoja wa Israeli ambaye kwamba ana msimamo mkali, amesema kwamba Sharaa anafaa kuuawa, kupigwa. Je, wasemaje? Unaona Israeli wanaweza kwenda wakampiga huyo Al-Sharaa? Je, wasemaje? Bwaga hapo kwa comment section. Mimi ni The One Man Army TV.